Ni matumaini yangu huu buheri wa afya kabisa na unaendelea vizuri na pirika pirika zako. Pole sana kwa wewe ambaye afya yako kidogo haijakaa vizuri, ni mambo ya muda, tunaamini kila jambo litakwenda vizuri kabisa. Wewe ambaye uko vizuri na umeamka vizuri, mshukuru Mola wako kwa sababu sio wote ambao wameamka hivi ulivyo. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Karibu tuzungumze habari za michezo, bila kusahau nyuma ya kamera yuko KB ambaye anahakikisha tunakwenda vizuri kabisa. Niko na Kobiko tupate kuzungumza habari mbalimbali za michezo, hususan kipindi hiki ambacho tetesi za usajili zimeshuka kasi kweli kweli. Klabu yako inahusishwa na nani? Klabu yako anaondoka nani? Mimi niko hapa, tutazungumza na Kobiko atuambie yeye anaona vipi sajili ambazo zinazungumzwa. Kobiko, mambo vipi ndugu yangu?
Naam, Mungu ni mwema ndugu yangu.
Salama?
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Mambo yanaenda? Uko poa eh?
Niko salama kabisa.
Karibu sana bwana.
Mungu ni mwema, nimekuona tena baada ya muda mrefu, baada ya kipindi cha mwaka mmoja nadhani tumekutana tena.
Karibu Rick Media.
Asante sana.
Bwana, mambo yanaenda?
Mungu mwema anaenda ndugu yangu.
Mambo yamekuwa mengi kweli kweli mjini.
Yamekuwa mengi, pilika pilika za mjini, huyu anatoka huku anaenda huku, basi na ndo kipindi chake saizi.
Na sajili bwana, si unaona lakini.
Tunaziona ndugu yangu, kama unavyozidi kusikia huyu anatoka huku, nadhani ndo kipindi chake kwa sababu ligi tayari imeisha, kwa tunasikia mengi hapa nyumbani na huko Ulaya saizi, bado tupo na Euro, sijajua timu yako ni ipi.
Mimi ni mwenyeji.
Wewe mwenyeji Mjerumani kabisa, nakupata vizuri kabisa.
Mimi ni mwenyeji. Mimi ni Mjerumani. Mimi ni Mjerumani.
Mtabeba lakini
Hiyo kwa nini tusibebe, si unaona?
ngoja tuone, ngoja tuone.
Tusubiri eh? Wakati tutazungumza zaidi.
Tusubiri. Yeah.
Bwana Chama anashika kasi kweli kweli, mwamba wa Lusaka, you triple C maestro, fundi wa mpira, fundi wa kabumbu, magicians.
Magician kabisa, mchezaji ambaye amedumu kwa kiwango kikubwa sana, siku nyingi sana, misimu mingi sana amekuwa kwenye prime yake, amecheza kwa kiwango kikubwa sana. Tunapozungumzia miongoni mwa wachezaji wa kigeni ambao wamewahi kufanya makubwa sana kwenye hii nchi, nadhani kama sio wawili ama mmoja, huwezi ukalikosa jina la Chama. Chama amefanya makubwa sana na amekuwa na bahati nzuri zaidi na ligi ya Tanzania kwa sababu alicheza, alifanya vizuri, baadaye Simba wakafanya biashara, sio kaenda kule Berkane, lakini bado mambo hayakwenda sawa, akarudi na akarudi bado kwenye kiwango kile kile.
Naam, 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 naam.
Kwao Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza kwenye kiwango kikubwa sana akiwa na klabu ya Simba. Lakini vile vile sio mara ya kwanza pia kuhusishwa na hizi tetesi. Chama ni kila wakati, kila msimu unapoisha amekuwa na tetesi nyingi ambazo zimekuwa zikimuhusisha kuhama hizo kutoka kwenye klabu aliyopo na kwenda kwenye vilabu vingine, na haswa haswa nadhani anahusishwa na klabu ya Dar es Salaam ya Young Africans kwenye kila kipindi.
Young Africans. Nataka nikusomee caption ambayo ameandika Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba asubuhi ya leo.
Yeah,
Caption hiyo amesema, "Good morning wanarunyasi. Msishtuke kuona nyumba yenu inabomolewa ili ijengwe mpya, imara na nzuri zaidi." Watu yani anasema wanarunyasi wasishtuke kuona nyumba yao inabomolewa ili ijengwe nyumba mpya nzuri na imara zaidi.
yeah,
Watu wanajaribu kuhusianisha hii posti na hizi stories zilizopo sasa. Mwamba Lusaka amegoma, amekataa kuongeza mkataba kwenye kikosi cha Simba na akivutiwa zaidi na ofa ambayo amepewa na Young Africans, ikisemekana ofa ya dola za Kimarekani takriban 150,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 380 za Kitanzania kama ada ya usajili, lakini pia mshahara wa dola za Kimarekani 13,000 zaidi ya milioni 300, zaidi ya milioni 33 za Kitanzania ambazo atakuwa anazivuta kwa mwezi, zimemvutia zaidi.
yeah.
Mimi binafsi ninachojiuliza, kama Young Africans wametoa ofa hiyo kweli, ofa ya dola za Kimarekani 150,000 kama ada ya usajili ambayo sawasawa na shilingi milioni 380, zaidi ya milioni 380 za Kitanzania, lakini pia mshahara wa dola za Kimarekani 15,000 ambazo sawasawa na zaidi ya shilingi milioni 33 za Kitanzania kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama Maestro, Magicians huyu ni kama pesa kubwa. Mbona Chama huyu ni kama wa kawaida sana? Kwa nini umwage pesa nyingi kama hizo kumsajili mwamba wa Lusaka, mtu ambaye age yake imeshaenda miaka 32?
Yeah, kwanza kwa kuanza nadhani kuna mambo kadhaa umeongea kwenye maelezo yako. Jambo la kwanza ni ishu ya post ya Ahmed Ally ambayo inahusishwa sasa na Chama kuondoka.
Ni kama wanaandaliwa hivi wana Simba yani kisaikolojia.
Wanaandaliwa wanasimba kisaikolojia. Lakini mimi kwangu, kwa mtazamo wangu, Chama kuondoka kwenye kikosi cha Simba sio story. Simba wanahitaji wajenge timu nyingine, timu mpya.
Sasa Chama ni mzuri, unapojenga timu nzuri, cha kwanza bakisha wachezaji wazuri.
Chama yeah, wanasema unapokuwa hakuna kijiji ambacho kinakosa wazee, sio kwamba ndio tunatengeneza timu nzuri, lakini lazima kwanza tuwe na baadhi ya watu ambao pamoja na kuitengeneza hii timu nzuri watakuwa ni kama viongozi kwenye dressing room, sio ambao ndo hao kina Chama, kwa sababu ukizungumzia Simba kwa mfano ameondoka kina Boko ambao walikuwa ni wachezaji waandamizi, saizi anaondoka nani, anahusishwa Chama kuondoka. Mimi binafsi kwangu mimi nadhani Chama kwenye kikosi cha Simba ni mchezaji bado still ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akawasaidia, lakini kwa timu ambayo inatakiwa ijengwe upya, sioni tena kama kuna sababu ya timu kujengwa ikiwa inamzunguka tena nani, kumzunguka Mwamba wa Lusaka.
Mwamba Lusaka.
Tukubali tukatae kwamba kila mfalme na wakati wake, sio? Hata kwenye vitabu vya dini vimeandikwa mahala kwamba walitoka kina Daudi wakaja kina Suleiman,
Kila Simba na nyeka lake.
kila mtu anatawala kwa wakati wake. Chama ni mchezaji mzuri, amefanya makubwa sana ndani ya kikosi cha Simba bila kumkosea adabu, lakini imefika wakati sasa huyu mchezaji inabidi aondolewe ili timu iweze kujengwa upya, timu iweze kujengwa kwa watu wengine waje kufanya kitu kipya ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu kila siku tu huyu huyu Chama mara kadhaa amehusishwa, mara amegoma, mara amenini, mambo ya nidhamu sijui amesimamishwa. Nadhani mambo kama hayo yamekuja kumtokea kwenye misimu kama miwili hivi ya hapa mwishoni, sio? Kwa mchezaji kama huyu ni kwamba ameshafanya makubwa, amefikia ile hatua ya mwisho ya mafanikio ndani ya klabu, hana kitu kingine ambacho anaweza akaofa kwa timu ambacho kitakuwa ni cha tofauti. Kwa maana hiyo mchezaji kama huyu kama ameonyeshwa, kama ataondoka ni heri aondoke, kwa sababu pia Ahmed Ally nadhani siku mbili zilizopita hapa alisema kwamba aidha kama Chama ataongezewa mkataba itakuwa ni kwa sababu ya maslahi ya klabu ya Simba, kama ataondoka pia ni maslahi ya Simba.
Kama ataondoka hapo hapo Kobiko, kama Mwamba wa Lusaka ataondoka kwenye kikosi cha Simba na kwenda Young Africans, nani atakuwa amemkataa mwenzake? Ni Simba imemkataa Chama au Chama amekataa Simba? Au naweza nikakuweka kwa namna hii, nani ana uhitaji zaidi ya mwenzake? Simba inamhitaji zaidi Chama au Chama anahitaji zaidi Simba?
Ya, kwanza niseme kati ya Simba na Chama hakuna mtu ambaye anamuhitaji zaidi mwenzake. Na pili, no, ile ni taasisi.
Chama ni furaha ya wana Simba bwana.
Taasisi haijengwi kwa kumnini mtu mmoja, kumtegemea mtu mmoja. Chama haihitaji Simba wala Simba sio kwamba inamhitaji nani?
Mbona Mo Dewji walimuomba arudi bwana?
Kumhitaji Chama.
Taasisi anaweza kutegemea mtu bwana.
Okay. Turudi kwenye nini? Kwenye topic. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu biashara ya Chama pamoja na Simba imefikia mwisho. Chama mkataba wake na klabu ya Simba umeisha.
Umeisha, hataki kuongeza.
Simba maybe Simba kwa taarifa zilizopo, Simba walihitaji wamuongeze, lakini wanamuongeza kwa pesa ipi? Ambao wana demand mchezaji ambao taki. Ukiwa mchezaji wa muhimu tunataka wewe tukubakize, au sio? As a best player tunakubakiza kwa kuikubali ofa yako, sio? Lakini sasa hii ofa ambayo ulikuwa unahitaji Chama imekuwa ni kubwa kuliko klabu ambayo inataka nini impe. Kwa hiyo Simba wanaona kwamba wamefika kipindi ambacho wanaweza wakaendelea bila Chama. Lakini pia Chama yeye mwenyewe nadhani ndani ya kikosi cha Simba haoni tena kitu ambacho anaweza kakiofa, kitu cha tofauti, ndio maana anaona akatafute malisho sehemu nyingine. Lakini pia sababu ya pili ambayo inaweza imesababisha kama Chama anaondoka ndani ya klabu ya Simba ni issue ya kuhusiana na kiwango ambacho klabu ya Yanga inasemekana wamekiweka.
Una umri wa saizi ya miaka 32, unaenda kutana 33 kwenye msimu unaokuja, sio?
Miaka 32.
Miaka 33 umewekewa dau la shilingi zaidi ya milioni 300, sio?
380. Mkataba wa mwaka mmoja tu.
380, mkataba wa mwaka mmoja,
Mshahara wa milioni zaidi ya milioni 33.
milioni 33 mshahara. Kwa nini uendelee kubaki kwenye klabu ya Simba ambako inasemekana yeye mwisho wa siku kaja kutafuta hela, sio mapenzi, ambako inasemekana pia kwenye klabu ya Simba nadhani alikuwa analipwa zaidi ya kama sio milioni 20 na haikufika milioni 30, sio?
Mapenzi.
Sasa klabu ya Yanga wanamwambia una mshahara, una mkataba mwaka mmoja, una signing fees hapa, sio? Milioni mia ngapi? Milioni zaidi ya 380, una kiasi cha shilingi cha mshahara zaidi ya milioni 33. Kwa mchezaji mwenye akili timamu huwezi ukakataa ofa ya namna hiyo, lazima uichukue.
Lazima waichukue. Kwa Young Africans kumpata, kulikuwa na ulazima kwa Young Africans kumsajili Clatous Chota Chama au ni usajili wa siasa siasa tu, eh?
Yes, mimi kwa upande wangu binafsi kama Yanga kweli watamsajili Chama, ninaona kabisa ni usajili wa kisiasa, sio usajili wa kiufundi, kwa sababu unaitazama Yanga, Clatous Chama anaenda kucheza wapi? Yanga eneo la katikati mwa uwanja, sehemu ambayo mara nyingi Chama tumemwona akifanya makubwa akiwa kwenye klabu ya Simba. Wana mtu kama Max Nzengeli, wana mtu kama Pacome Zouzoua, wana mtu pia kama Stephane Aziz Ki, sio? Wakati mwingine pia Mudathir anapanda juu, unaelewa? Hawa wachezaji ni wachezaji wote ambao wana spidi zaidi, yani wanacheza kwa spidi zaidi. Kwa hiyo ukimleta mtu kama Chama, manake unaongeza mchezaji ambaye atakuwa ni mchezaji pekee kwenye lile eneo ambalo atakuwa ni slow kuliko wenzake, pamoja na makubwa ya Chama ambayo anayafanya, lakini ni mchezaji ambaye yuko slow zaidi kwenye action ambazo anazifanya. Wale wachezaji wote ambao wanacheza lile eneo la Yanga, walio wengi huwa ni wachezaji ambao wana speed kubwa, sio? Kwa maana hiyo kumsajili mchezaji kama Chama kwa fedha nyingi kama hizo, manake ni kumuongezea tu pressure mwalimu na kumfanya mwalimu aanze sasa kubadilisha system ambayo alikuwa akiitumia ili atafute system ya kumwaccommodate Chama kwenye kikosi cha nani? Cha Yanga. Kwa mimi binafsi, labda kama huu usajili wanausajili labda maybe kwa sababu za kibiashara, biashara maybe inaweza ikalipa kwa sababu Chama ni miongoni mwa wachezaji kwenye hii ligi ambao wana ushawishi mkubwa, lakini kuongezeka kwenye kikosi cha Yanga, yes, Chama anaweza kawa ni mchezaji mzuri kuliko Max Nzengeli, lakini tunapoizungumzia ile teamwork, namna ambavyo Yanga inacheza, Clatous Chota Chama mimi naona akisajiliwa ni kumuongezea Gamondi pressure nyingine ya kumfanya atafute system nyingine ambayo itamfanya sasa aanze kutafuta system ambayo Chama lazima acheze kwenye kikosi, kwa sababu sioni namna ambayo Chama atacheza na mtu kama kina Azizi ambao wako speed zaidi, yani so weka moja tukimbie, watu kama kina Max, kina Mudathir, so watu ambao wanahitaji ukae zaidi na mpira kwenye action, ni watu ambao wako zaidi speed na zile movement, capture uwanja, yes, direct zaidi.
Ikalipa. Wako direct.
Sasa Chama sioni kama ni mchezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo hii pia naona ni sajili ya kisiasa, sajili ama ya kibiashara, lakini sio, haijazingatia zaidi ufundi. Na maybe mimi ningekuwa part ya kumshauri watu ambao wanahusika na usajili ndani ya kikosi cha Yanga, hizo hela is best ukaziwekeza kwa vijana wako wale wa Yanga B, yes, ukawekeza pale vijana wawili watatu, milioni 300 ni hela nyingi sana.
Kana nanguka wale.
Wekeza kwao misimu miwili zaidi, au wachezaji ukiwa groom wakikua unawapandisha kwenye kikosi, sio? Ukishawapandisha kwenye kikosi na wewe mishahara milioni 33, ukicalculate kwa mwaka mzima ni mshahara wa shilingi ngapi? Wachezaji wa Kitanzania ukiwaweka pale mishahara yao milioni 2, milioni 3, hawakusumbui sijui kwenda kutafuta zile vyeti vya kufanya kazi kwa sababu ni raia wa nje kutoka nje, sio? Ni wachezaji wa hapa hapa, utawalipa hela affordable, lakini zaidi utakuwa na assurance nao ya kuwatumia zaidi ya misimu mitatu minne mpaka mitano. Chama unawekeza milioni 300 ndani ya msimu mmoja, huu mchezaji anaenda kukupa nini kwa kipindi cha mwaka mmoja? Manake mi bado naona huu ni Sajili ya kisiasa zaidi haijazingatia ufundi, na ndio zile zile sajili ambazo tunazisemaga viongozi huwa wanasajili, hata kocha unakuta hajapendekeza, lakini mchezaji anasajiliwa.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana
Tuendelee kupigania ndoto zetu.
kwa kweli.
Tuendelee kupigania ndoto zetu
Yes, hilo ndo la muhimu zaidi.
bila kujali wanasema bila kujali chochote kile anachokipitia. Unajua maisha unapitia mambo mengi
Ya maisha tunapitia mambo mengi sana, lakini muhimu ni kufocus, usipoteze lengo lako.
magumu mengi. Usipoteze dira.
Dira ndo muhimu.
Dira.
Ukipoteza dira, sio binadamu.
Usipoteze dira.
Muhimu ni kupoteza dira na nidhamu, fanya yale ambayo kushukuru Mungu ni jambo la muhimu sana, la muhimu sana.
Usipoteze dira na kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu pia. Kumshukuru Mungu pia. Kumwomba Mungu, unaomba, unasubiri, unashukuru.
Yes.
Ukishapata unashukuru. Hata usipopata unapaswa kushukuru.
Lazima ushukuru, lazima ushukuru kwa sababu wakati tu ambao umepewa ni kitu kikubwa zaidi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ukimuomba, ukipata shukuru, ukikosa shukuru.
Shukuru.
Yeye hachelewi wala hawai.
Wala hawai, yupo kwa wakati sahihi, anafanya vitu kwa wakati sahihi.
Umemaliza ndugu yangu Au kuna neno la ziada?
Asante sana ndugu yangu. Hapana, tusubiri sasa Ujerumani kama itabeba hilo kombe.
Tusubiri Ujerumani. Sisi tunaomba, tukikosa tutashukuru, tukipata tutashukuru.
Mtashukuru, lakini ndo michuano ya mwisho ya Tom Cruise, ko fanyeni kitu bwana.
Ila mwanaume kweli kweli yule, si unamuona anafanya kazi.
Mwanaume kweli. Mtu mzuri sana, mtu wa maana kabisa.
Anafanya kazi.
Legend yule, legend kabisa.
Legend yule. Leo umemwona rais wa Young Africans yuko na Ashraf Hakim.
Nimemuona Kia pale Kilimanjaro.
Watu wakasema ameenda PSG huko kutembea tu. Hakuna alichookota.
Amepata marafiki wamekuja kumtembelea.
Leo amepata marafiki. Au tu usubiri tu Ashraf anaweza kasinya.
Hapana,
Unaweza kushangaa mbavu ya kulia anakula Ashraf Hakim.
hizo ndoto za Alinacha. Nilimuona jamaa mmoja, jamaa wangu mmoja anasema, sasa huyu mbona hawa Yanga mbona kama wamezamilia kitu kikubwa sana.
Amezamiria, si umemwona Ashraf?
Yaani mtu yuko hapa, kwa anakuja kuchukua nafasi ya Malisa. Nikasema tulieni nyie.
Ile mbavu ile mbavu ya kulia bwana.
Unaweza wanawa switch.
Na una switch kama Kibwana Shomari hivi.
Unajua wanawa switch, kama Bwana Shomari anacheza huku na huku.
Unacheza huku na huku.
Fresh na anapiga kazi.
Ashraf Hakim.
Na anaweza kakalishwa pia benchi kwa sababu kama Sokoine kule yule hawezi kucheza.
Bwana, mimi ni Sostenes Ndunguru, nilikuwa na Kobiko, lakini nyuma ya kamera yuko KB ambaye amehakikisha mimi naonekana vizuri kabisa. Na hii ni Rick Media, endelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo vinakujia hapa Rick Media. Shukran na bye bye, tuonane wakati mwingine. Enjoy.